We maximize your potential.
Lakini kabla tujaanza hichi kitu ambacho tunatamani kuongea hapa, natamani kumsikia kwanza, umsikie wewe mtazamaji ambaye unanitazama, usikie sauti yake, yani mtoto anavyoimba, yani anaimba mpaka malaika mbinguni wanashangilia. Kwanza vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Poa. Amena.
Tupe voko, hamna mambo ya kula. Tupe voko alafu tuendelee.
Mwili wangu umekuwa kama uwanja wa michezo. Kila siku wanotesa mwili wangu wabaya. Hawalali, wanataka waniangamize, sijui nilichowakosea.
Hiyo ni advertise, lakini baadaye tunakuja tena. Hivi, kuna ile nyimbo ambayo uliimbaga ile ya kwako na Fisto Acumbo ile. Vocal ambayo uliimba mle natamani kuisikia. Nadhani itakuwa ni ile ya mwanzoni mwanzoni. Mungu uliponitoa. Wape watu wasikie kitu, wape watu.
Bwana uliponitoa, ni siri ya moyo wangu, ni siri wa moyo wangu. Umenitoa mbali Yesu, zamani ulitendaga, hata sasa unatenda.
Bwana huyu anaitwa unaitwa nani waambie?
Mi kwa majina naitwa Loveness, yeah.
Anaitwa Loveness.
Yeah.
I say Loveness. Ilikujaje hii Loveness?
Yeah, hilo ni jina ambalo la kazi, hilo ni jina la kazi. Loveness ni kama mapendo tu.
Okay.
Yeah, mapendo mtaani unaniita mapendo, kwenye kazi yangu unaniita Loveness.
Kwenye uimbaji wa gospel.
Yeah.
Sawa bwana, natamani kujua wewe ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa kwenye au turudi kwanza historia yako ya kuimba iko vipi yani? Ulianza kuimba lini? Ukasema kwamba sasa Loveness ukajitambua I can sing. Ilikuwa ni lini?
Da, yani mimi sijui. Mimi mwenyewe hivi sielewi.
Uelewi.
Sielewi kama nilianza lini na nilianzaje. Yani hadi nakuwa nashukuru Mungu sana. Maana mimi mwenyewe sijielewi.
Yaani upo tu yani ni hauelewi.
Yeah, maana nilianza toka utoto, nilivyokuwa mimi kwanza kujitambua. Yani sijui nilijitambuaje yani.
Yaani hujui kama ulijikuta hapo kwenye uimbaji.
Sijui. Nilijikuta tu yani sijui yani.
Kuna watu wamebarikiwa, tuseme nyumbani kwenu ni Wakristo wote, ni walokole wote.
Yeah, babangu mwimbaji, mamangu mwimbaji, wadogo zangu wote. Yeah.
Sawa, tunatamani kujua nini ambacho mpaka sasa hivi kinakuvutia kwenye uimbaji?
Yeah, kinachonivutia kwenye uimbaji kwanza cha kwanza. Naendelea yani siku baada ya siku naendelea kupanda viwango. Maana mwimbaji usipoendelea kupanda utaviimba utaviacha, lakini unajua siku baada ya siku. Na mimi leo najulikana nipo Loveness kwa sababu niliendelea, nilijikaza, na ndio maana naendelea kuvutiwa ili Mungu anisaidie na mimi nifike kwenye malengo.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa. Unadhani uimbaji wako wa gospel una faida gani kwa watu au kwa jamii? Uimbaji wako wewe wa gospel faida yake kubwa ni ipi kwa jamii?
Faida kubwa ni natangaza injili.
Well.
Yeah.
Okay.
Natangaza injili kwa mataifa tofauti tofauti. Yeah, cha kwanza ndio kweli hiyo.
Cha pili?
Cha pili mimi mwenyewe yani ni kama kazi yangu, ni kazi yangu ambayo inaniingizia kipato. Yeah.
Kuingiza kipato.
Yeah.
Kumbe kuna kipato.
Kwani unafikiriaje?
Kama vipi? How? Ni how?
Ni kama kazi. Mimi sina kazi, upo sijui mtaani wafanya kazi, lakini ni kama kazi yangu ambayo ninaifanya.
Kwa hiyo kunakuwa kuna namna gani hivi watu wanakuwa wanajichanga changa bwana Loveness kibunda hicho hapo ishi nacho.
Hiyo ni siri yangu jamani.
Bella Media, we maximize your potential.